Kama ambavyo jua halichoki kuchomoza licha ya mvua na mawingu kulisonga, ndivyo sitochoka katu kukufikishia mazuri na makubwa ya dunia hii. Ni umbali wa kilomita 1023.56 kutoka jiji kuu la kibiashara Tanzania, Dar es Salaam, mpaka kufika Ruvuma, na ni umbali wa kilomita 504 kutoka makao makuu ya Tanzania, Dodoma, mpaka kuikuta Ruvuma, mji ulioshuhudia vita vya Majimaji. Kuna mtu hapa atajiuliza, kwa nini Ruvuma? Wacha nikujuze thamani ya ardhi ya Ruvuma. Achilia mbali uwepo wa mashamba makubwa ya mahindi na soya. Hapa ndipo alipozaliwa Raphael Komba, mume halisi na kipenzi cha Rose Daudi Fundi. Mambo yalikuwa hivi: Mzee Komba alisoma vitabu vitakatifu na kukutana na neno la Mungu likimtaka atafute ubavu wake, ubavu wa kufanana naye. Ndipo Mungu akamjalia Rose Daudi Fundi. Mungu anakubariki pale ulipoweka jitihada. Huwezi ukatafuta mchumba mdomo ukiwa umefumba. Zungumza. Kama kawaida ya tamaduni za Kiafrika, hususan Tanzania, Raphael mtoto wa Komba aliyezaliwa mwaka 1976 katika kijiji cha Magagula wilayani Songea, alibahatika kupata watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili, ambao ni Innocent Raphael Komba ambaye ni producer, Irene Raphael Komba, Goodluck Raphael Komba na Angel Raphael Komba. Kijana wa Kingoni akaithibitishia dunia kwa vitendo kwamba Tanzania hakuna ubaguzi baada ya kumuoa Rose binti wa Kimakua kutoka Lindi. Tumfahamu kwanza kijana huyu wa enzi hizo, Raphael Komba ni mtoto wa tatu wa mzee Komba. Baba na mama yake wote walikwisha kutangulia mbele za haki. Hakika Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu. Raphael Komba alihakikisha anafanya kila analoliweza familia yake isife wala kuteseka kwa njaa. Ilipofika tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2010, ikafungwa duniani na mbinguni ndoa halali ya Raphael Komba na Rose Daudi Fundi. Hapo milango ya baraka kwa Mungu ikafunguka kwa ndoa hii. Kuna funzo kwa vijana hapa. Hakuna wala hapajawahi kuwa na muda muafaka wa kufanya lolote hapa duniani isipokuwa uamuzi wa kufanya muda kuwa muafaka. Vijana, msiogope kuoa wala kuolewa maadam unajishughulisha. Ongeza bidii na Mungu atakubarikia hapo. Familia ya mzee Raphael Komba kwa sasa ipo jijini Dar es Salaam, huku kiongozi wa familia akijishughulisha na usimamizi wa majengo, yani contractor. Hanaga kazi mbovu huyu bwana, yani ikija suala la ujenzi hanaga mbambamba kabisa. Leta kazi, tufanye kazi na mambo yanyoke, kila mtu apate chake, pate jengo zuri, apate fedha nzuri, familia isonge na mambo yawe safi. Itoshe kusema kuwa Mungu azidi kuibariki ndoa iliyodumu kwa zaidi ya miaka 12 sasa na kuonekana mpya kila leo, licha ya kuwapo kwa changamoto ndogo ndogo, lakini ukimhusisha Mungu anakuonyesha baraka katika changamoto. Natumaini mpaka hapo umemfahamu Raphael Komba japo kwa uchache. Nikuache na usemi huu ambao mara zote huwasisitiza watoto wake kwamba msaada sio haki yako, hivyo usipopewa hupaswi kulaumu. Pambana upate chako. Huo ni ukurasa wa kwanza wa maisha ya Raphael Komba, kijana aliyezaliwa katika ardhi vilivyopigana vita vya Majimaji. Ana mengi ya kutuhadithia, ana mengi ya kutueleza. Kwa leo tuishie hapa. Naitwa MC Mwaka.